Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayuha al-ikhwatu fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allah ta'ala wa an law istaqamu ala at-tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika katika hadhara hii. Nafikiri ndio ya kwanza hapa, sio? Tukapata sauti nzuri, akasifiwa Mwenyezi Mungu, akatajwa Mwenyezi Mungu sana kwa watu mbalimbali. Hii ni hadhara kubwa sana katika mkoa wetu wa Tanga kuweza kukusanyika watu wa twarika kama hawa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, twaomba idumu hadhara hii, kwani kila akitajwa Mwenyezi Mungu basi ndio tutapata baraka. Kama Mwenyezi Mungu atuambia kwamba tumtaje Mwenyezi Mungu sana, basi wageni wetu ndio toka mbali twawapenda sana na tupenda sana mje mkamtaja Mwenyezi Mungu hapa mkoa wetu Tanga. Mwaka jana au mwaka juzi nilizungumza, sijui ni wapi, sijui Shamsul Maarifa, sijui wapi, nikasema mawalii wetu sisi wapenzi wa Mwenyezi Mungu kwenye twarika zetu wamefanya mambo makubwa sana kuliko wasiokuwa kwenye tarika zetu, wala hawana wao, hawana kabisa. Niliposema msemo huo nikataja Abdallah Bakathir, lakini Said Abdul Qadir Jailani nao vile vile ana visa vingi sana alivyofanya tangu udogo wake mpaka kufa kwake. Mawali wa Mwenyezi Mungu wengi kwa upande wetu sisi wamefanya mengi sana, wao hawana. Niliposhika mada hiyo, baada ya siku nne akatokea ndugu yangu mmoja ni Muwahabi, akanambia, mbona umeingia kwenye mambo hayo bwana, we mzee bwana, waingia kwenye mambo hayo. Naambia mambo gani? Ah, watakutukana. Naambia kuna mtukufu zaidi kuliko mtume aliyepigwa mawe. Utampigaje mawe mtu pasi na kumtukana? Wamtukana kwanza alafu ukampiga mawe. Mtume Muhammad katukanwa, kapigwa mawe, sasa nikatukanwa mimi kuna nini? Lakini salamu hizo zilikuja na mawahabi kwamba waachie hawa hawa kina Samiri bwana, wewe ingilia nini? Sasa nimeomba hapa kwa ugonjwa wangu niliokuwa nao nizungumze kidogo, halafu mimi niombe ruhusa, tansame. Lakini katika watu wetu ambao walinyooka sawa sawa ni watu wa Hadramaut waliokuwa na Said Ahmad bin Hassan al-Attas. Yeye huyu wali huyu mwenye Ratib al-Attas alitawalia Hadramaut miaka 18. Yeye akawa ni kadhi pale. Kwa kuwa watu wamenyooka, wamemtaja sana Mwenyezi Mungu, basi ule mji ulikuwa umetulia, Hakuna wizi, hakuna baya lolote. Katika miaka 18 hakupata kesi hata moja. Atakustaafu tena, wakatokea watu wawili wakapelekana kwa Said Ahmad bin Attas. Haya, mmekuja mna hukumu gani? Mna kesi gani? Asema sisi, huyu bwana huyu kaniuzia shamba, kaniuzia shamba. Mimi baada ya kulima nikaona jikasiki ndani ya shamba lile alioniuzia, nikatizama lina dhahabu na fedha na aina aina ya maadini. Nikamfuata huyu bwana aliyeniuzia shamba, nikamwambia, bwana, mimi umeniuzia shamba, kuniuzia madini, haya madini yako wewe. Nikamwambia, nimekuuzia shamba na vilivyo ndani ya shamba. Kila mmoja aliogopa lile jikasiki. Tutie nukta kidogo. Kila mmoja afikiria, mimi na nyinyi kama waletuwa jikasiki lile, wainua mikono kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amenipa utajiri, au wampelekea yule bwana kwamba bwana, katika kuchimbua chimbua nimeona jikasiki. Kila mmoja afikirie, kama ni walii sawa sawa, basi walipeleka. Hayo twayaweza sisi? Ni kadhi gani utakayempelekea jikasiki la dhahabu halafu kwambia ngoja kwanza kwanza nachukue kidogo kidogo, halafu niwapelekee nyinyi mgawane? Itakuwa ni hivyo. Kama hataiba basi atawaomba wale wawili, hebu nipeni kidogo na mimi halafu nyinyi mgawane. Angalia Said Ahmad bin Hattas, Said Ahmad bin Hasan al-Attas akawauliza baada ya kuambia wiki moja, mkafikirini vizuri. Wakafikiri bwana, tumekuja tena ni vile vile, hili kasiki ni la huyo alioniuzia shamba. Ndio sasa, mimi nilikuwa na michungwa tu na miembe, hakuna mambo ya kasiki, kwa hiyo ni lako wewe hili. Akamuuliza yule aliyemuuzia shamba, wewe una watoto wangapi? Asa mimi na mtoto mmoja tu. Na wewe nawe? Asa mimi na mtoto mmoja. Wewe mtoto wako ni jinsia gani? Asa mwanamume. Yule asa ni mwanamke. Basi lilijikasiki twawaozesha hawa, litakuwa ni lao. Alihukumu hivyo, hakupewa wala hakuchukua kitu. Wali huo twauweza sisi? Sisi tutamtaja Mwenyezi Mungu hapa mpaka asubuhi. Penepo wengine swala pia asubuhi wapite, wadhikiri tu, twauweza wali huo? Kwa hiyo yafunza, lazima tunyooke. Hao mawali wote kina Sayyid Abdul Qadir al-Jailani walikuwa ni waalimu wa kusomesha dini, ni waalimu wa kusomesha dini. Na mimi namwambia huyu shekhe aliona kilemba hapa, lazima katika twarika yako lazima usome, wasomeshe watu Bidayatul Hidayah, vitabu vya tasawufu zote uvisomeshe, ndio utafaulu. Lakini kama wasomesha watu kudhikiri tu wakakojoa wakajua kusimama, huna kitu. Huo ndio wasia wangu. Naomba sana na mnaomba vile vile muwe radhi na mambo haya ninayosema. Sisemi kwa ukali, nasema kwa kufundisha kama vile darasani.
Tunyooke, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia mambo. Je, tumemsaidia nini Mtume Muhammad? Ameishi miaka 63 Mtume Muhammad. Sisi tuna miaka mpaka 70. Umeufanyia nini Uislamu? Kwako nyumbani umeufanyia nini? Je, kwa wenzio? Nimesema nitasema dakika 2 lakini nimeongezeka. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.